Kabla ya kuwepo kwa jotojoto la usiku wa ligi ya mabingwa, viwanja kufurika kwa miungurumo ya kelele za mashabiki wa mchezo wa soka, kulikuwa na kijana mdogo wa the favelas of Rio de Janeiro na msichana aliyeamini ndoto zake. Kijana huyo Thiago Silva na Isabelle Da Silva wanasafiri njia ya kuvunjika moyo, kujinyima, huku wakibakia na matumaini ya uaminifu juu ya upendo wao ambao kwa sasa unasomwa kama historia ya wapendanao wa kweli, ukitafsiri umaskini, ugonjwa, umbali na shinikizo katika maisha. Thiago Emiliano Da Silva alikuwa kijana mwenye aibu, mnyenyekevu, anayekulia mitaa ya watu wenye hali ngumu ya kimaisha nchini Brazil, akiwa anakuwa akishuhudia ufukara, ujambazi na mateso ya kimaisha katika jamii yao. Aligundua kuwa mpira ndo kitu pekee kinachoweza kumtorosha kwenye mazingira hayo magumu. Kipindi akiwa anafukuzia ndoto zake kuwa mchezaji mpira katika umri mdogo, anakutana na Isabelle, mrembo ambaye akawa binadamu anayemsapoti katika nyakati ngumu kwa tabasamu lake zuri ambalo linaangaza, kuondoa ukungu na wasiwasi juu ya hatua zake kufikia ndoto yake. Walikutana wakiwa vijana wadogo zamani kabla ya ufahari na umaarufu. Uhusiano wao ulianza kwa miadi rahisi rahisi, wakizungumza kuhusu maisha, ndoto zao, wakatengeneza mshikamano usiovunjika. Aliniamini wakati sikuwa na kitu, wakati nikiwa kijana mdogo mwenye ndoto ambazo hazikuwa na uhakika wa kutimia. Mwaka 2005 wakati Thiago akiitumikia klabu ya Dynamo ya Moscow Urusi, alipata ugonjwa hatari wa kifua kikuu. Akiwa mpweke, anaogopa kuwa mbali na nyumbani, madokta walimwambia kuwa anaweza kufa au kutocheza mpira kabisa. Wakati akipitia nyakati hii ngumu, Belle alisafiri mpaka Urusi kusimama kando yake kila siku kwa kipindi chote alichokuwa hospitali. Ugonjwa ulichachamaa, lakini msimamo na upendo usiozuilika wa Belle ulimpa nguvu ya kupambana Thiago. Baada ya miezi kadhaa kupita, Thiago alifanikiwa kupona, akarejea Brazil na hapo safari yake ya soka ikafufuka kwa kuanza kuitumikia timu ya Fluminense, kisha akasaini na klabu ya AC Milan, baadaye kuelekea Paris Saint-Germain na Chelsea, na ushindi wote huo haukuwa rahisi kabisa. Ulimwengu wa soka wenye majaribu, safari za kuwaweka mbali mara kwa mara, shinikizo na umaarufu kajongea kupima kiwango cha upendo wao. Isabelle hakuteteleka zaidi, akazidi kuwa karibu na Thiago, akawa kiungo muhimu pembeni yake, wakihama miji huku na kule, kujifunza lugha na tamaduni mpya, tayari kulea watoto wao, kujenga familia, muda Thiago akijenga ukuta imara uwanjani. Nyakati za majeraha, Isabelle aligeuka dokta. Wakati wa ukosoaji, yeye alichagua upande mmoja. Kila waliposhindwa uwanjani, alibakia kuwa shabiki namba moja. Isabelle ni mrembo mwenye ushawishi kupitia mitandao, akikamilisha usemi wa kila safari ya mwanaume imara aliyefanikiwa, kuna mwanamke wa nguvu aliyestahimili. Kila kwenye mahusiano ya watu maarufu kuna kuwa na changamoto. Kuna muda taarifa zao zilivuja kwenye media, hasa nyakati walizokuwa wakiishi Paris na London. Lakini siku zote Thiago na Belle walichagua kukaa kimya kila walipoongelewa na kusemwa. Mara nyingi Belle husema, sisi sio wakamilifu ila ni wa kweli, tunagombana, tunalia, tunasameheana na kuendelea kukua. Kwa pamoja Thiago na Belle Silva wamefanikiwa kupata watoto wawili, Iago na Isago. Hata Thiago akiwa kwenye kombe la dunia, ligi ya mabingwa Ulaya na nyakati zote za maisha yake ya soka, basi familia yake huwa miongoni mwa wahudhuriaji. Mpaka sasa Thiago na Belle Silva wapo kwenye mahusiano kwa takribani miaka 20. Ustahamili wao unajenga safari bora ya wapendanao kutoka Brazil mpaka kwenye utukufu wa mchezo wa mpira wa miguu duniani, wakipita kwenye ugonjwa hatarishi, Kuporomoka kwa safari yake ya soka mpaka kufikia mafanikio ya kuwa mchezaji nguli wa soka duniani, bega kwa bega, wakicheza pamoja, kulia pamoja na kuota ndoto pamoja. Nitumie fursa hii kukuaminisha wewe kupitia makala hii kuwa upendo wa kweli upo ndani yako, wala haujengwi kwa miujiza wala kuandikwa kwa barua, bali mwenye jukumu la kuandika mapenzi ya kweli ni wewe na mwenza wako. Ni subscribe kwa makala nyingi zaidi za wapendanao. Naamini siku moja nitahadithia kuhusu wewe.